Kuna kitu kimoja nataka niwaeleze kuhusu watu wa Mombasa, watu wa Coast Region from Mombasa to Lamu. Hawa watu si ati hawajui kama wana uongozi mbaya, si ati hawajui kuwa watu ambao wako katika kiti hawawasaidii na chochote, si ati hawajui kwamba kuongoongwa 200 hakuwezi kuwasaidia katika maisha yao na hakuleti mabadiliko katika maisha yao. Wanajua, lakini watu wa Mombasa huwa wanajizima data. Watu wa Mombasa na watu wa Coast Region hapa mpaka Lamu wamezoea maisha ambayo wanaishi. Ni watu ambao wanaambiwa kila mmoja atakuja, ataenda, anaitwa riziki ni Mwenyezi Mungu, na hata hao viongozi wakakaa kwenye viti pia wao watakufa na wao pia watatumia na mwisho watatuacha hapa hapa. Hiyo ndio misemo ya watu wa Mombasa. Na watu wa Mombasa misemo yao utawasikia wakisema kwamba sisi afadhali tule hizi 200 500 kwa sababu wakiingia katika kiti hawatushughulikii. Watu wa Mombasa wako na akili ya kwamba wanajijua wao ni wadhaifu na wanajijua wao hawana nguvu za kubadilisha chochote. Na siku zote inasemekana kwamba who you are, it's what you believe. Whatever you believe, that is how you become. Na hivyo ndo imekuwa miaka kwa mikaka Mombasa. Chukua mfano, jana Kengeleni kuna watu walikuwa wanatoa shilingi 2,000 mbili. Wazee wetu na ndugu zetu na mama zetu waliacha shughuli zao mchana mzima, wakaenda kukaa pale kungoja 2,000 tu ya mwanasiasa. Si ati mukae museme ati Batuli anaambia watu hivi anawafungua macho anafanya nini. No, mimi na just nawaambia tu ile kuwakumbusha, lakini siwafungui macho kwa sababu watu wa Mombasa hawako tayari kufunguka macho. Watu wa Mombasa wamezoea manyanyaso, watu wa Mombasa wamezoea service mbaya, wamezoea wakae walipe tax wafanye nini na kila kitu wamsingizie Mwenyezi Mungu. Kweli kila mmoja atakufa, ataacha, kila riziki inatoka kwa Mwenyezi Mungu na uongozi unatoka kwa Mwenyezi Mungu, lakini mnafaa mkumbuke kwamba uongozi unatoka kwa Mwenyezi Mungu, lakini hauleti mpaka ufanye kitu, mpaka ufanye bidii, mpaka watu watoke watembee barabarani ndio Mwenyezi Mungu akupe uongozi. Hakuna siku Mwenyezi Mungu alichukua uongozi akampelekea Bezimba ama Ali Hassan Joho na wengine wote wako katika kiti nyumbani. They did something. Na ndio maana nataka nikupe mfano mmoja. Mwenyezi Mungu ndio mletaji wa riziki, lakini hamtumi Jibril akafungua riziki, akafungua mbingu akakuletea riziki. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni kipenzi chana cha Allah, lakini hajawahi letewa riziki na Jibril hivi mpaka nyumbani. Alitoka akatafuta. So me, I believe in anything that someone does, God needs you to do something for you to bring that success. That is what I believe. And I live through experience that. Kaa ukumbuke, kuna hadithi moja, kina kisa kimoja. Mariam mamake Nabii Isa, mamake Jesus, alikuwa akiumwa na mimba, akawa ana uchungu sana na huku anasikia njaa. Je, niambie uchungu wa kuumwa mzazi ambaye anataka kuzaa anaweza inua hata kirobo cha maji? Ambaye nyinyi mumezaa, Mungu amewajalia mumezaa, mumeumwa uchungu wa kuzaa, unaweza inua hata kirobo cha maji ukishikwa na uchungu wa kuzaa? Lakini aliambiwa na Jibril, tingisha mtende, tende zianguke ule. Umenielewa? Mwanamke ana uchungu wa kuzaa, aende ashike mtende mpaka atingishe tende zianguke. Ni nguvu za nani hizo zahitaji? Nguvu za Nabii Suleimani hizo. Lakini Mungu anahitaji excuse of you doing something so that he can bring something. Aliposhika ule mtende, tende zilianguka. God cannot do miracle on an open place. God cannot do miracle bila wewe kufanya kitu. It does not happen like that. It has never happened like that. Now, watu wa Mombasa, munajua wazi viongozi walio kwenye kiti kutoka hapa mpaka Lamu hawawasaidii. Munajua wazi hawa watu hakuna kitu watawasaidia. Saizi Abdulswamad wameanza kukosana na kina Joho family, anajitoa kwa sababu Abdulswamad hafanyi kitu. Every tender, everything is controlled by Joho family. Kila kitu kinachukuliwa na Joho family. Mombasa Cement amekufa. Mumeona vile viongozi wamekuwa viwete, au mnawaita viongozi? Mimi nawajua ni wafanyabiashara. Bezimba alikuwa kikampeni na unga za Mombasa Cement. Kina Baya wa Kilifi, kila saa utaona katika inbox za Hasmukh Patel, oh, sijui mtoto gani ajaenda skuli, naomba unisaidie, naomba unifanyie hivi, huyu mtoto ajaenda skuli. Our politicians, they are beggars of this elite people.
It was very embarrassing Baya, mbunge wa Kilifi, kushare messages how he has been begging kwa Mombasa Cement when he died. Now while they know in Kilifi County they have funds and taxpayers' money to pay for the school fees of every child. But hawa watu wako hivyo. Bezimba saizi hafanyi kazi. Watu wanasema Bezimba anafanya kazi, mimi sioni. Watu wanajenga mashule karibu 26, dispensaries karibu 34 in other counties. Bezimba amejenga kishule kimoja na groups za wanawake zilizonyang'anywa ninio projects from Kemsfed, wakachukua wao wakajenga, na that is how it is. Tumeelewana? So guys, si ati watu wa Mombasa mimi nazungumza nao wabadilike. Watu wa Mombasa wabadiliki leo ama kesho. Umenielewa? Ukitaka kujua mfano wa watu wa Coast Region hawabadiliki, angalia who are the majority. Angalia ni kina nani, who are the population in Coast Region. Ni Mijikenda ambao ni Wagiriama. Lakini angalia hawa hawa Mijikenda, kina Amason Kingi, kina Bezimba, kina Mishi Mboko, kina Mwinyi, wanaenda kupigia Waswahili magoti ambao ni matycoons ambao wao ndio few. Waende wawapigie magoti, wawaambie vile watakavyo rule katika kaunti zao na kile kitu watakachowapatia katika mikono yao. Umenielewa? Saizi katika ofisi ya UDA, Miraj amejua njia ni ya kujipendekeza kwa rais apate kile anachotaka. Miraj amejisahau kilichompeleka pale kama mwananchi, kama kiongozi. Amejisahau kabisa, hajielewi hata yuko wapi. Mohamed Ali na Sarai, kila mtu anavutia upande wake. They are not joining hands for the sake of the people. All of these guys ni self interest. Sarai anavutia kwake ili president amuone mzuri. Mohamed Ali, watu wa Gachagua waliokuwa marafiki wa Gachagua wote wametengwa na sasa they are being treated like stupid because wanajulikana Gachagua was their friend. That is how it works in Kenya. Ushaona, ukifika huku kwa ODM, Abdulswamad anataka kujitoa katika nyumba kuu. Akujitoa katika nyumba kuu, nyumba kuu nayo imeshikana na nani? Imeshikana na Madam Zamzam, Aroro, Machele, Mwinyi, Badi na Mishi Mboko. Although Mishi Mboko na Miraj wao wanacheza kote kote. Mishi Mboko utamwona na Abdulswamad, utamwona na kina Aroro. Anacheza safe kwa kote. Ni kama Miraj, rais alipokuja watu wengi, kila mmoja alijipatia safari, kina presidential coordinator hatukuwaona, kina nani hatukuwaona, kila mmoja aliingia choo chake. Mombasa tuna matatizo makubwa sana, na tusipochunga safari hii tutabakia nje. La pili, leo rais anamwendorse nani? Abdulswamad kuwa the next ninio asimame kiti. Umenielewa? Mkitaka kujua watu wa Coast Region ni mabongolala, ne? Watu ambao ni mbegu za kienyeji. Hakuna mahali rais ameenda katika kaunti akasikizwa. Right, rais amekuwa heckle all over county, ameenda Mandera, wapi, Kisii, wapi, kila mahali rais amefika anakuwa heckle. Lakini angalia watu wetu wa Mombasa walivolala. Wa saa hizi wamejaa Likoni, wanamsikiza Mishi Mboko. Wale wanajua Mishi Mboko hakuna kazi amewaletea. Wale kuna ng'ombe zingine zinakaa zinasema mtoto wa Mwaima atafanya. Mtoto wa Mwaima is a slumdog. Ameoza kushinda maelezo. Nyama yake hata ikatupwa barabarani mbwa hawezi kula. Huyo hawezi wasaidia because a man who has no ground to stand, a man you cannot find few words to talk and explain what kind of a man, that man cannot lead you. Umenielewa? Lakini watu wa Mombasa mnakwenda mnachukua 200, munakula, munajua wazi Mwinyi hata wasaidia. Mwinyi sahii anataka fourth term, Mishi Mboko anataka third term. Umenielewa? Na nyinyi mtakuja lipwa shilingi 1,000 mupigie watu kura, alafu nyinyi mtasimama mucomplain. Kaunti zingine zimeamka, lakini watu wa Mombasa jamanini, hamueni kuteseka kwa sababu nyinyi hamutaki kuchagua watu ambao hawana pesa, watu ambao hawawezi kuwapa pesa mkawapigia kura. Kaeni mujue, Aroro ni yule yule ameshikana na kina Joho family. Watu ni wale wale, wakibebwa watakuwa hawawezi fanya kitu. Hilo ni jambo mwafaa muelewe. Sasa watu wa Mombasa, mungekuwa mko na akili zenu kuliko kubebwa na Waswahili, eh? Mungekaa chini mukajua sisi we are the majority, lazima tutake kwetu na tutake mambo yetu. Mmeona spika wenu wa bunge ana prioritize need zake mpaka barabara ya kwenda kumzika babake hakuna. Alafu mimi kesho aniambia nisimame ni mheshimu Amason Kingi for what purpose? Amefanyia nini wananchi?
Batuli mutanichukia sana, mutasema niko na funny character, but this is my character. I don't sugarcoat, I don't beat behind the bushes. That is how it is. Na kila mtu ana siku moja ya kufa, na wetu ni Allah. Kabla hizi watu wote wazaliwe, hizi system tulikuwa twaishi, tulizaliwa, na we don't live because of the system. That is how I understand it in the back of my mind.